Nguvu ya mafuta ya mzeituni katika kuponya magonjwa sugu, magonjwa yaliyokushinda kwa akili ya kawaida. Mafuta ya mzeituni, olive oil, ina uwezo mkubwa sana wa kuponya magonjwa. Ina uwezo mkubwa sana wa kukuinulia daktari mkubwa ambaye ana uwezo wa kutibu magonjwa ulionayo. Hasa leo nitafundisha, lakini pia nitakupa mfano wa kwangu mimi ambao uliwahi kunikuta zamani sana, miaka 6 iliyopita. Habari ya wakati mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois, ni tabibu wa tiba za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika sheria ya nguvu za asili, amini kuwa ndani yako una Mungu, una nguvu, una uwezo wa kutenda miujiza, una uwezo wa kutamka vitu vikatokea, una uwezo wa kufanya vitendo vikatokea. Sasa leo mpendwa mtazamaji, nitafundisha nguvu ya mafuta ya mzeituni katika kuweka alama ya ulinzi katika familia yako, katika nyumba yako, na katika kuwapaka wagonjwa wenye magonjwa sugu yaliyoshindikana. Anointing oil ndio haya mafuta ya mzeituni. Yanauzwa popote, hakikisha yawe na rangi ya kijani kama hii. Mpendwa mtazamaji, unapokuwa unaumwa sana, yani kiasi kwamba umeshindwa ufanye nini, ama una mgonjwa ambaye anaumwa sana, ama una mtu unamfahamu ambaye ugonjwa wake umeshindikana kabisa kwa akili za kawaida za kibinadamu, basi utatakiwa utumie mafuta haya ya mzeituni, na nakuhakikishia utaona miujiza mikubwa sana. Una mtoto mjinga darasani, haelewi kabisa, akili yake ni nzito, tumia mafuta ya mzeituni. Utayatumiaje? Kwa kumanoint, mpake kichwani, katikati ya utosi. Asiwe na nywele za kubandika bandika kama hizi nilizobandika mimi. Awe na nywele zake asili. Unaona mambo ya hayafanikiwi, nyota yako haifanikiwi, nyota imeibiwa, paka sana mafuta ya mzeituni kuanzia kichwani. Hakikisha unakuwa na nywele za asili, paka mafuta ya mzeituni, ama unapaka pia usoni katika paji la uso, ama unaweza ukachanganya katika mafuta yako ya kujipaka. Hasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia olive oil, mafuta ya mzeituni. Yanapatikana popote. Hakikisha tu yawe na rangi ya kijani kama hiyo unayoiona. Ukiweza kupata organic ni yale mafuta yani ambayo ni yenye original kabisa, ambayo yanakuwa hayajapita sana kwenye moto. Sasa jinsi ya kutumia mafuta ya mzeituni kama uponyaji, yana nguvu kubwa sana. Unayaombea tu kwa dini yako yoyote. Kama ni Muislamu, ombea kwa dini yako. Kama ni Mkristo, ombea kwa jina la Yesu Kristo. Ombea kwa dini yako yoyote. Kikubwa uwe na imani ndani yako. Utachukua mafuta haya ya mzeituni, utapaka chini ya nyayo zako kama wewe ni mgonjwa. Nyayo, kichwa, hakikisha nywele zako uwe na nywele za asili, yaguse mpaka ngozi ya kichwa na uso, na kama inawezekana mpaka mwili mzima. Unaweza usione matokeo haraka, lakini baada ya muda universe itatenda tu muujiza. Ipo siku utakutana na tiba, yani yatalazimisha haya mafuta ukutane na mtu ambaye atakusaidia, ama unaweza ukapona moja kwa moja. Nikupe mfano mdogo. Mafuta haya yaliwahi kunitendea muujiza mkubwa sana miaka 6 iliyopita. Nilikuwa mjamzito, nimebeba mimba vizuri. Mimba ilivyofikisha miezi 6, ghafla nikapata pressure kali sana. Ilikuwa ni pressure kali mno, yaani kiasi kwamba nilikuwa nalala nimekaa, yaani nawekewa mito kwenye kitanda, halafu ninalala mpaka asubuhi. Huku nimekaa, siwezi kulala, nasikia nakabwa muda wote. Sasa nikawa nimeenda kumuona padri mmoja, yuko Dar es Salaam. Nikawa nimeenda kumuona, akaniambia kanunue mafuta ya mzeituni. Wakati nilikuwa sijui hata anafanyaje kazi. Basi mpendwa mtazamaji, nikaenda nikanunua mafuta ya mzeituni. Tena nakumbuka nilichukua supermarket, ilikuwa ni chupa ya kioo. Lakini ndani ilikuwa na rangi kama hii, nilichukua kama 25,000 30 hivi. Nikayapeleka, akayaombea, akayabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Akaniambia utakuwa unapaka tumbo, kichwa na uso na nyayo. Nyayo, yani unapaka miguu mpaka nyayo, hii nyayo nyeupe miguuni.
Kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Nikienda hospitali, dokta anasema uwezekano wa huyu mtoto kupona ni vigumu. Nikimpigia simu padri ananiambia nimekupa mafuta ya uponyaji. Wewe paka tu, ongea. Dokta akisema haiwezekani, wewe sema inawezekana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikawa napaka yale mafuta, halafu usiku nafungulia radio za dini. Naweza nikaweka labda nikasikiza mahubiri ya Waislamu. Ikifika saa 6 usiku nafungulia maombi ya Wakristo, wanasali mpaka asubuhi. Dokta akija anasema maji yamepungua tumboni, mtoto amepunguza kucheza, mapigo ya moyo sio mazuri ya mtoto, mimi pressure iko juu na siwezi kutumia dawa za asili kwa sababu haturuhusiwi kuwapa wajawazito. Kwa hiyo nilikaa na ile hali. Dakika ya mwisho mimba ilipofikisha miezi 8, dokta akanipa siku 3 za kujiandaa, aidha ni mimi nife ama mtoto apone, ama mtoto afe mimi nipone. Nilisema kwa jina la Yesu Kristo tutapona mimi na mtoto. Dokta akanijibu, imani yako itakuponya. Hospitali kubwa sana, na bahati nzuri dokta alikuwa ananisaidia kunipa imani. Kwa hiyo nilichofanya, nikawa napaka ya mafuta ya mzeituni, nikawa napaka huko najitabiria kwa jina la Yesu Kristo, universe hii itasikia sauti yako mwanangu. Mwanangu nitambeba kwa mikono yangu miwili. Mwanangu, dunia itasikia kilio chako unapozaliwa. Kwa hiyo nikawa nasali hivyo. Unaona? Mpendwa mtazamaji, kweli nilipofika siku ya kujifungua nilifanyia operation ndani ya masaa 2, nikatoka salama ndani ya chumba cha upasuaji na mtoto ni mzima, na namshukuru Mungu, mtoto ni genius. Mtoto ana akili sana, ana akili kweli kweli. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini kwa nguvu ya mafuta ya mzeituni, maombi na imani. Kwa hiyo napenda kukutia moyo kwamba unapokuwa na mgonjwa ambaye anaumwa sana, mpake sana mafuta ya mzeituni. Ipo siku Mungu atainua mtu. Ongea na watu wengi, usifiche ugonjwa. Ongea na madaktari mbalimbali. Kwa nguvu ya mafuta ya mzeituni, malaika watakuletea msaidizi. Lazima, lazima utaona mkono wa Mungu. Kwa mpendwa mtazamaji, hii ndio nguvu ya mafuta ya mzeituni katika kutibu magonjwa mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nikukumbusha kwamba ninatibu pia magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu fibroids, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, uvimbe wa tezi dume kwa muda wa wiki 4. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, matatizo UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, unatumia dozi yetu kwa muda wa siku 30. Na tunazo dawa kwa ajili ya stroke, kiharusi, mtu aliye paralyze kwa ajili ya pressure, hiyo dozi yake ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali ya ukaribu, vinyama vinavyoota kwenye jicho kuelekea jicho jeusi, dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, mafua sugu, pneumonia, asthma sugu, kikohozi sugu. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 1 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume na lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi ambaye hatulii, mpenzi anayekuumiza moyo, haeleweki. Tunazo dawa zenye mvuto mkali sana wa biashara na tunatuma Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi. Napokea simu nyingi kutoka huko, lakini pia kwa wewe uliyeko nje ya Afrika tunatuma kwa ndege. Unapokea na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.